Bwana Yesu apewe sifa. God is good.
All the time.
Hallelujah, Hosanna, amen.
Amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tucheze kidogo, tucheze kidogo. Hallelujah.
Amen.
Karibu.
Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Hosanna, Amen.
Hallelujah. God is good all the times.
All the time. God is great.
Hebu inua mkono mmoja hivi. Jesus Christ, Jehovah Shammah.
Hi, hi.
Jesus Christ, Jehovah Shammah.
Hi, hi.
Nikupe siri moja, shetani anatuogopa sana.
Amen.
Anaogopa kuna vitu tukivijua ataumia.
Amen.
Makofi kwa Yesu wakati unakaa. Makofi kwa Yesu, kwa makofi kwa Yesu. Hallelujah.
Amen.
God is good and all the times.
All the time. God is great.
Fungua Biblia yako, fungua notebook yako, lakini zaidi sana fungua moyo. Bwana Yesu asifiwe. Unayo amani? Umemsalimia jirani yako, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Mwangalie wa kushoto na kulia, mwambie welcome to the arena of liberty. Mwambie tena kwa kizungu, welcome to the arena of liberty. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki inayoenda kuanza, kuna watu kama watatu wanaenda kula ajira. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatenda, Mungu wetu kila siku anatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaomba mwambie Mungu, ninaomba kazi ambayo haitanitenga na ibada. Naomba kazi ambayo itaniruhusu kwenda ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako na notebook yako, lakini zaidi sana fungua moyo wako. Kuna vitu viwili tunaenda kuvichambua kwa pamoja leo. Amina. Tunaanza kuichambua roho inaitwa roho ya mapooza, na nitasema sababu kwa nini tuchambue roho ya mapooza. Alafu baada ya kuchambua roho ya mapooza, tutaingia kwenye somo ambalo mchungaji analipenda kweli, linaitwa somo la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapolichambua somo hilo la Roho Mtakatifu, tutaondoka tukiwa tumejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri ni kwamba unapojifunza kuhusu Roho Mtakatifu, sio lazima uombewe. Wakati unajifunza, nguvu zake zinaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza na roho ya mapooza. Kwa nini tuichambue? Ni kwa sababu imefisha kanisa la Laodikia. Kanisa la siku za mwisho limefishwa na roho ya mapooza. Amen. Kanisa la siku za mwisho limefishwa sana, limepambana sana na hii roho, lakini chanzo ni misingi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi waliookoka wana misingi ya pupa, hawana misingi ya utulivu. Lakini leo tutachambua kwa nini mtu anamfuata Yesu anaambia nitarudije kwenye tumbo la mama yangu nizaliwe tena. Yule mtu alipewa swali na Mungu kichwani ili sisi tupate aina fulani ya jibu. Akaambiwa ingali uko mtu mzima hivi hauwezi ukarudi tumboni kwa mama yako, lakini kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Maana yake unapotoka kuokoka umezaliwa kiroho, wewe ni mdogo rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima unywe maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa kwanza, fungua waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Msomaji wangu,
Waraka wa kwanza wa Petro
sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili.
nitasoma katika jina la Yesu.
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogushiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wokovu wako una zaidi ya mwaka na vinavyokusumbua ni vile vile, shida ni msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la leo shetani analipiga vita kwenye eneo la msingi. Unapotoka kuokoka, mtoto anapotoka kuzaliwa, inashauriwa miezi 6 ya mwanzo asiguse kitu kingine, ni maziwa ya mama tu. Amina, yasichanganywe na kitu. Watakatifu wa siku za mwisho wanapookoka hawaanzi na msingi, wanaanza kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia maisha yako ya wokovu. Mungu hakukuzi kiroho kwa sababu ya maandiko matakatifu, ni kwa sababu ya neno unakuwa. Amina. Naomba usome tena mstari wa 3. Mstari wa 3.
Mstari wa 3 nitasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema, ni mwenye fadhili.
Bwana Yes.
Nitarudia. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3.
Ndio.
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili.
Bwana Yesu asifiwe. Unapotoka kuokoka hautakiwi kujifunza maandiko matakatifu ambayo sio neno. Biblia inasema andiko huua, lakini neno huuisha. Andiko linakuwaje neno? Ni kupitia maombi. Tuko kwenye ratiba ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Hii ratiba inakutaka kusoma na kuomba, lakini kuna watu wamebezi kwenye kuomba hawasomi, na kuna wanaosoma hawaombi. Tunatuma ratiba ya mwaka ili ukue kiroho. Unaposoma neno haudumai kiroho. Wokovu ni kitu ambacho kinatakiwa kukua kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu unatakiwa kutoka hatua moja mpaka nyingine. Fungua Wakorintho wa pili sura ya 3. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6.
Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Katika jina la Yesu nitasoma. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha.
Andiko huua bali roho huuisha. Kama unaandika, andika msingi wako wa kiroho ukiharibika, uharibifu hauwezi kukuacha kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo kwenye maombi ya kuombea pesa, yaache maombi ya kuombea pesa sasa hizi, anza maombi ya kuombea misingi. Maana unaweza ukaiombea pesa ikaja isikusaidie, kwa kuwa Mungu anashughulika na misingi. Kabla hajaleta pesa anatengeneza msingi. Kabla hajaleta huduma anatengeneza msingi. Kabla hajakupa ndoa anatengeneza msingi. Na ndio maana Mungu wetu ni Mungu wa misingi. Biblia inasema hata misingi ya dunia ameificha. Bwana Yesu apewe sifa. Dunia ina misingi ili iweze kutulia hivi, na wokovu wako ili utulie na Mungu lazima uwe na msingi. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 14:12. Yeremia 14 mstari wa 12 mpaka 14.
Yeremia sura ya 14 mstari wa 12 mpaka wa 14. Katika jina la Yesu nitasoma. Wafungapo mimi sitasikia. Wafungapo mimi sitasikia kilio chao, na watoapo sadaka za kuteketezwa na sadaka ya unga sitazitakabali, bali nitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Ndipo nikasema, Ah Bwana Mungu, tazama manabii huwaambia, hamtauona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyothabiti mahali hapa. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Hiyo spika ya huku igeuze kwa hivi.
Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao, Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao.
Bwana Yesu asifiwe. Unapojifunza andiko takatifu na wewe ukaenda kuwafundisha watu andiko takatifu, kinachozaliwa ni wewe kuzaa mawazo yako na kuambia watu mawazo yako. Ili watu wajifunze na kukua, inabidi andiko litoke liwe neno. Popote kwenye Biblia ukifuatilia manabii walilihamisha andiko takatifu kuwa neno. Biblia inasema neno la Bwana likanijia, sio andiko la Bwana likanijia. Kwa hiyo kabla haujafanya huduma, hakikisha ni neno la Bwana ndio linakusukuma. Kabla haujafanya kazi yoyote, hakikisha ni neno ndio limefurukuta ndani kukupelekea kufanya kile kitu. Na wakati unasoma Biblia, ukiona hauielewi, ujue shida ipo kwenye misingi. Anza kuombea misingi sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la siku za mwisho ni kanisa ambalo Mungu anataka lishughulike na misingi. Ukiona mtakatifu hali ikiwa ngumu anakimbilia kwa mganga, shida ipo kwenye misingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtakatifu hali inakuwa ngumu, unaanza kumkatia Mungu tamaa, ni kwa sababu shida ipo kwenye misingi. Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Leo kuna spirit zimepata nguvu kwenye maisha ya watu kwa sababu ya misingi. Misingi ya neno la Mungu ikiwa imara kwenye maisha yako, kuna spirit haziwezi kukaa. Neno halikai na roho nyingine ndani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu halikai na roho nyingine ndani. God is good. Challenge na wewe ukiwa una changamoto yoyote ukaendelee na assignment yako. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ya kiafya haiwezi ikaamua na ubiri ama sihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Anayeamua kuhubiri kwangu ni neno. Haleluya. Haleluya. God is good. Ukiwa na changamoto yoyote isiamue direction ya njia unayoiendea. Bwana Yesu apewe sifa. Direction yako ikaamuliwe na zili ya neno lililo ndani yako. Neno ndio litakufanya ukawe na sleepless night. Wakati wengine wanalala mvua inaponyesha, neno la Mungu linafurukuta ndani, neno linasababisha growth. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu ndio linalokuza wokovu. Ndio maana unaweza kwenda Bible school ukajifunza maandiko, ukatoka na maandiko na kitu kisibadilike. Lakini kama utaliishi neno, utajifunza andiko na andiko litageuzwa neno, maisha yako yatabadilika. Wokovu wa watakatifu wa kanisa la mwisho unatakiwa uwe ni wokovu ambao unakuwa, wokovu ambao haumkatii Mungu tamaa, kwa sababu msingi wa wokovu wao umezidi majaribu yao. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mapooza imeshamiri mpaka kwenye biashara za watu, kwa sababu biashara hazina msingi wa neno. Zaidi sana unaweza ukawa muoga ukaandika andiko. Bwana Yesu asifiwe. Umesoma Biblia imesema andiko linaua lakini neno linauisha. Ukaandika Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu, lakini hiyo biashara ina madeni. Bwana Yesu asifiwe. Lile andiko limegeuka kuwa neno kweli, haupungukiwi na kitu. Ni kweli unaombaga kupitia lile andiko na usipungukiwe na kitu. Kuto kupungukiwa na kitu kunabidi kusiwe andiko, kuwe neno ndani yako, kwamba Mungu akwambie kwa sababu tuna uhusiano hautapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya wewe kulipenda andiko na tofauti ya Mungu kukupa hilo andiko. Unaweza ukalipenda andiko kwamba mataifa yatanikusanyikia, lakini wewe ni shahidi, hakuna mtu anakusalimia hata njiani. Lakini likitokana na Mungu akikwambia mataifa yatakuja, hata ukiwa kichakani mataifa yatakuja. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Warumi 10:17.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 17, katika jina la Yesu nitasoma. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani inaanza na kusikia. Unaposikia neno, unapoliombea lile neno, ndio lile andiko ndipo linapogeuka neno na kufanya transformation. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mapooza hailiachi kanisa nje ya kubadilika na kuwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Ifike hatua maisha yako yawe neno, ukawe kielelezo, maisha yako yakawe mwendelezo wa kifo cha Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hauwezi kuwa kielelezo kama neno halitaishi ndani yako. Andiko linaweza likakaa kwenye mdomo wako, na ndio maana watoto tuliwaleta hapa mbele wakataja maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Wanajifunza maandiko mapema ili baadaye yale maandiko yawe neno. Akiwa mdogo vile, likiwa linaendelea na kuendelea ndani yake, linakuja kuwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwenye ibada hashuki kwa sababu ya kusoma maandiko matakatifu, anashuka kwa sababu ya uhusiano wake na yule anayeliongea lile neno. Ndio maana mitume wa Yesu, Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 3 kwamba alikuwa wakihubiri lile neno, nguvu za Mungu zinakuja kulithibitisha neno, sio andiko. Ishara na ajabu zinakuja kuthibitisha neno. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 14:3.
Matendo 14:3. Nitasoma katika jina la Yesu. Basi wakakaa huko wakati mwingi wakinena kwa ushuhuda katika Bwana.
Rudi wakanena.
Basi wakakaa huko wakati mwingi wakinena kwa ushuhuda, kwa ushujaa katika Bwana, aliyelishuhudia neno la neema yake, akiwajalia ishara na maajabu yatendeke kwa mikono yao.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa mitume wa Yesu, watu wa Mungu, walikuwa sehemu ambayo ilikuwa ina upinzani sana wa kiroho. Lakini licha ya huu upinzani wa kiroho, hawakufocus na wale maadui zao, walifocus na neno, wakawa wanalihubiri neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu akalazimika, kwa sababu ya uhusiano wake na wale mitume, alithibitisha lile neno wanalolihubiri kwamba nimewatuma. Bwana Yesu asifiwe. Katika upinzani wako wa kiroho, tafuta neno lako. Ni nini Mungu anasema kuhusu hii situation yako? Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi chako cha ukimya, kuna kipindi kwenye maisha kila mtu anaita low season. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ambacho hakuna anayekusikiliza, kipindi ambacho hakuna anayekupigia kama zamani, kipindi ambacho uko peke yako na hakuna mtu anayejali situation yako. Ukiwa kwenye low season yako, tafuta sio andiko takatifu, tafuta neno lako. Ukiwa kipindi ambacho unashindwa kumsamehe mtu, tafuta neno la kukuvusha, maana neno ndio linaweza kusababisha msamaha. Unaweza usisamehe miaka hata 20 mpaka litakapoachiliwa neno la msamaha likashindana na roho ya kutokusamehe, ukashangaa neno limeshinda na unasema it's okay, nitasamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna kanisa ambalo tunaliombea, watu wanafunguliwa, lakini wanaingia na kutoka kanisani na roho ya kutokusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na usiposamehe, huzuni haiwezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Usiposamehe, huzuni haiendi kwa yule ambaye haumsamehe, inakuja kwako wewe. Na ndio maana anasema utusamehe sisi deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu. Maana yake lile ni andiko, sasa ndani yako liwe neno. Linapokuwa neno ndani yako linasababisha kila siku kukusumbua kwamba mwanangu, kwa sababu na wewe una deni kwangu, hakikisha na wewe unawasamehe wadeni wako. Kila unapotembea unajua kwamba I have a debt, I have to forgive. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku utakuwa unasumbuka, mwisho utakubali kusamehe. Lakini leo kanisa limepoozwa, watu wamepoa kwa sababu ya roho ya kutokusamehe, kwa kuwa tumeishi sana maandiko kuliko tunavyoliishi neno, na tumeenda kwenye sehemu za ibada tumefundishwa maandiko yaliyokaririwa ambayo hayana nguvu ya neno. Bwana Yesu asifiwe. You can copy words from someone but you cannot copy the spirit behind the words. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna vitabu ambavyo vinafundisha jinsi ya kusamehe. Kama havina nguvu ya neno nyuma, ni kuhakikishie utasoma na utaendelea kuingia na kutoka na roho ya kutokusamehe. Najua naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mahubiri ni mazuri mpaka yatakapofika sehemu ya msamaha. Ikifika sehemu wanahubiri msamaha, ukiona unaanza kumumunya kama umekula kitu kichungu, ujue unahitaji kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kipindi utahubiri kwa nguvu, utasikia mtu anasema sema baba wapone. Yule yule anayesema pia naye hajasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tutasema watapona. What about you? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima na wewe neno liingie ndani yako ukasamehe upone. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la saba, kanisa la Laodikia, kanisa hili la siku za mwisho ni kanisa ambalo limepoozwa kimisingi kwa sababu ya kutokusamehe, limepoozwa kwa sababu ya kutokunywa maziwa yasiyogoshiwa. Ukisikia kuna maziwa yasiyogoshiwa, maana yake unaweza ukaenda kanisani ukanywa maziwa yaliyogoshiwa. Amina. Na upo kipindi cha kuujenga wokovu wako.
Ukashangaa unafundishwa doctrine, ukiondoka pale inasababisha utapiamlo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona wale watoto wana mikono membamba, miguu membamba, tumbo kubwa linameta? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana namna ile kiroho, na ukiwa vile kiroho kukata kwako tamaa ni kurahisi, na muovu akishajua una utapiamlo wa kiroho, mashambulio anayokuletea ni ya kukukatisha tamaa, kwa sababu hauna afya ya kiroho, haukui kiroho. Fuatilia, unajiuliza kukua kiroho kupoje? Kukua kiroho ni kule ambapo lililokuwa linakuumiza jana leo linakuchekesha. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa huwezi kuomba juzi, lakini leo unaweza kuomba, unaweza kufunga. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama mashambulio yako leo na miezi 9 iliyopita ni sawasawa, maana yake kuna sehemu kuna mtapia mlo, na Mungu anataka ukaanze sasa hizi kujifunza neno, ukaachane na andiko. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 11 mstari wa 3.
Zaburi ya 11 mstari wa 3 nitasoma katika jina la Yesu. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kama misingi ya wokovu wako ikiharibika, inalazimika Mungu akuletee ndoto usiku upo shule ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameota hizo ndoto upo chuo, upo sekondari? Unajua ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Unapoota hizo ndoto na hauzielewi, ingia kwenye maombi ya kuombea misingi ya maisha yako. Kuna kipindi unamwomba Mungu uanze biashara, anakuletea ndoto upo shule ya msingi na walimu wa sekondari na wanafunzi uliosoma nao chuo. Maana yake unataka kitu kikubwa cha levo ya chuo na hauna msingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anataka ukashughulike na misingi. Adui anataka watu leo waombee sana fedha kuliko wanavyoombea misingi, kwa sababu kama utaombea fedha ikija pasipo msingi, utajua ni Mungu ameleta. Biblia inasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Maana yake mpumbavu hajazuiwa kufanikiwa, ana uwezo wa kufanikiwa, lakini kufanikiwa kwake ni kwa uangamivu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Vituo vya watoto yatima ambayo maombi yetu ya msingi hayawezi kuwa sawa. Msingi wa kituo cha watoto yatima hauwezi kuwa sawa na msingi wa kanisa. Hivyo utalazimika kuingia kwenye maombi binafsi ya msingi, na maombi haya yanaombwa kipindi cha mwanzo wa mwaka. Bwana Yesu apewe sifa. Ingia kwenye maombi kumwambia Mungu, ninaombea misingi ya huduma yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna unasikika? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alinifundisha akaniambia hivi, ukipewa assignment na Mungu, kwa mfano umeitwa kuwa mwalimu, yaani una wito wa walimu ndani yako, na assignment yako ya kwanza ikiwa kufundisha, umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeitwa kuwa mchungaji, assignment yako ya kwanza ikiwa kusimama mbele za watu, umekosea wito, uko kwenye era. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeitwa kuwa mwalimu, assignment yako ya kwanza itakuwa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kama umeitwa kuwa mtume, assignment yako ya kwanza sio kwenda kwenye utume. Assignment yako ya kwanza itakuwa kufagia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Maana yake Mungu anashughulika na misingi kwanza. Anashughulika na misingi ya utume ambao ameweka ndani yako. Lakini tuna watu wengi kwa sababu ya kukosa misingi, wakiambiwa utakuwa mkuu, wanataka ukuu utokee kesho. Ukuu ambao umeshaambiwa ndani yako hauwezi kutokea kesho. Expectations zikiwa kubwa, observations zikiwa ndogo, zinakuongoza kwenye frustration. Nimeeleweka? Nimeeleweka watakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na expectation kubwa sana, alafu tunayoyatazama yakawa madogo, tunakuwa frustrated. Bwana Yesu asifiwe. Kama una vita yoyote ya kiroho kali, anza sasa hizi kuombea misingi. Bwana Yesu asifiwe. Roho unazozisikia zinaitwa mizimu ama miungu, zinashambuliaga misingi. Roho ambazo zinakula maisha ya watu hazikaagi juu, zinakaa kwenye misingi. Maana wanajua huyu mtu tukimwachilia kwenye msingi ni mtu mkuu, atasonga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yako, unaposikia unaomba, unalia, unaomboleza, unakuwa una express spirit yako, una express roho yako. Na kumbuka tulijifunza roho ya mtu ndio msingi wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako ndio Wa maisha yako. Fungua pamoja na mimi Ayubu 20:15.
Ayubu sura ya 20 mstari wa 15, katika jina la Yesu nitasoma.
Yes.
Amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake.
Anasema amemeza mali naye ataitapika, Bwana ataitoa tumboni mwake. Kama kuna maarifa, kama kuna neema ambayo Mungu alikuwekea na kuzimu imeimeza, kumbuka kuzimu inashughulika na misingi ili usigundue kama kuna kilichomezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna neema imemezwa, leo tutaomba irudi kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu wakiondoka hapa, kashughulikeni na misingi. Shughulika huu mwezi wote wa kwanza ukaumalize ukiombea misingi. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa pili tutaanza funga, zinaweza zikawa 12 ama 14 kwa ajili ya kuombea huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani na hilo? Siku 14 tutaombea mwaka huu, lakini tutashughulika tu na kuombea misingi. Bwana Yesu apewe sifa. Andika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Holy Spirit as a person. Roho Mtakatifu kwenye maisha yako kama mtu. Haya ni mambo aliniambia usiku wa leo nikiwa naandaa ibada saa 10, kwamba watu wangu wanatakiwa waishi na mimi kama mtu, waishi na mimi kama tunaonana. Holy Spirit as a person. Yohana 14:16 mpaka 18. Kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 16 hata wa 18 nitasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu ndio nafsi ya Mungu pekee inayoweza kushughulika na roho ya mapooza, na ndio maana kwa jina lingine Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Uamsho. You cannot be involved in God's project if you don't have a free spirit. Lazima nafsi yako ndani iwe imeachilia misamaha ya kutosha na ukaishi na msamaha wa ziada. Yaani ukawe na misamaha ya ziada, maana yake hata ambao watakukosea kesho wakawa wameshasamehewa leo. Hiyo ndio inaitwa misamaha ya ziada. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa hivyo, Mungu atakuhusisha kwenye mpango wake mkakati. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa kukukuza kiroho umewekezwa katika Roho Mtakatifu, ambapo anataka akukuze hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 12 mstari wa 13. Mstari wa kwanza nitasoma. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wakati naandaa somo hili, Roho Mtakatifu akaniambia kanisa limesikia sauti nyingi sana, sasa hizi nataka lisikie sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kanisa langu limesikizishwa maneno mengi sana, sasa hizi nataka kanisa lisikie neno langu. Kilio cha kanisa la mwisho kimefika mbinguni na Mungu anataka kanisa likasikie sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika changamoto unazopitia, jifunze kuwa consistent. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuishika njia yako moja. Ukisema nitashika hapa, utapashika mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaotishia maisha yako, wengi ambao wanaloga, wengi ambao wanafanya ubaya, ni kwa sababu wanashindana na focus. Bwana Yesu asifiwe. Wakutoe katika focus. Angalia sasa hizi umeshikilia sehemu gani? Kama umesema umemshika Mungu, mshike kweli kweli, uhakikishe neno lake limekuwa revealed ndani yako. Kuna wengine shida zao haziwezi kutoka mara moja, kuna wengine za kwao zinatoka mara moja. Wale ambao hazitoki mara moja inakuwaje? Mungu anawapa neema ya kuweza kukaa Ndani wakati anawafundisha namna ya kuwatoa wengine. Sijui nimeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida za watu ambazo hazitoki mara moja, ni kwa sababu wao wameitwa kuwa walimu wa kuwatoa wengine kwenye shida za namna hiyo. Kwa hiyo lazima ile kozi aisome yeye muda mrefu. Kama hakuna nguvu za Roho Mtakatifu huwezi kumaliza kozi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna nguvu za Roho Mtakatifu hauwezi ukamaliza darasa lako. Kumbuka shule ya Roho Mtakatifu ina ada, na ada ya shule ya Roho Mtakatifu inaitwa uvumilivu. Ni wangapi wako tayari kuvumilia? Ni wale ambao wamejazwa nguvu za yule mvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka Yesu alianza kuvuja damu mwenyewe kabla hajapigwa alipokuwa kwenye bustani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akalia chozi la damu. Muda wote alikuwa anatiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Mpaka kupanda msalabani alikuwa na Roho Mtakatifu. Roho aliyemsaidia Yesu wakati anaumia vile, anaweza kukusaidia wakati moyo wako unavuja damu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana fundisho la Roho Mtakatifu linapingwa kwenye madhabahu nyingi, kwa sababu shetani hataki watu wajue nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja na damu ya Yesu. Ukitokewa na pepo ukasema Roho Mtakatifu, bado utapigwa ngwara. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka utakapoitaja damu ya Yesu utaona damu imeingia kazini na yule pepo amekimbia. God is good all the times. Roho wa Mungu na damu ya Yesu vinafanya kazi pamoja. God is good. Zaburi ya 139 mstari wa 7. 139 mstari wa 7.
Zaburi ya 139 mstari wa 7 nitasoma katika jina la Yesu. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako?
Bwana Yesu asifiwe. Mtunga Zaburi anasema niende wapi nijiepushe na roho yako? Roho ya Mungu ipo kila sehemu ya maisha yako, lakini concentration yake haipo kila sehemu. Sijui ninaeleweka? Yaani roho wa Mungu yupo kote, lakini concentration yake ni kwa yule ambaye anataka kumjua Roho Mtakatifu. Ukitaka kumjua ataanza kujifunua. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumwalika Roho Mtakatifu, tengeneza madhabahu nyumbani kwako. Madhabahu inatengenezwaje? Kwa wewe kuanza majibizano na ulimwengu wa roho. Kumbuka hakuna madhabahu bila kuhani, na akishapatikana kuhani madhabahu inakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuhani amepatikana yule mwenye kiu ya Roho Mtakatifu ambaye ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa kupotea, kwa kufika kabisa physically. Maana yake ametengeneza a physical scenario. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Wakorintho wa kwanza 16:9.
Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 16 mstari wa 9. Nitasoma katika jina la Yesu. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema umefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa. Anayeongea hapa analiongelea kanisa la siku za mwisho. Limefunguliwa mlango mkubwa sana ili livuke lifike kwenye hatima iliyo nzuri. Lakini wanaopinga kanisa la siku za mwisho ni wale ambao hawashughuliki na misingi. Bwana Yesu asifiwe. Misingi yako kama hautaiombea, hakuna jengo utakalolisimamisha likaeleweka. Maana shetani anajua akisha kuharibu kwenye msingi, akiharibu namna ambavyo unamjua Mungu, akiharibu namna ambavyo unasoma neno, hakuna kitu kitakuja kitafanyika ukawa muelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wafuatilie watu waliotoka kuokoka wakawa wanasoma vitabu sana kuliko neno. Hiyo inazaa pride. Bwana Yesu asifiwe. Wanajikuta wana kiburi. Biblia inatakiwa ivihakiki vitabu vingine, vitabu vingine visihakiki Biblia. Jamani, naeleweka watu wa Mungu? Ukisoma vitabu vingi sana wakati tu umetoka kuokoka sio mbaya, lakini inaweza kuzaa kiburi, kwa sababu umevijua vingi vya kwenye kitabu. Kila ambacho neno litasema utalihakiki neno kupitia vitabu. Ndio maana miezi yako 6 ya kwanza katika ulimwengu wa roho, kunywa maziwa yasiyogoshiwa. Na maanisha nini? Kama ndio umeanza safari sasa hizi na Mungu, hakikisha unafanya kitu kimoja. Tenga at least miezi 6, usisikie propaganda, usisikie chochote. Mwambie Mungu, nataka kukua kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukua kupitia neno. Leo tutaomba nguvu za Roho Mtakatifu. Baada ya kuombea Watu kufunguliwa kama kutakuwa kuna kifungo, tutaomba nguvu za Roho Mtakatifu zitakaposhuka, amini kwamba umefanywa mpya. Kinachofuata ni kuukulia wokovu. Haujawahi kuona hiyo, ulikuwa huna usingizi, lakini ukilishika neno unaanza kusikia kuna kale kajoto fulani ambako ukasikia, unajua haka ni kajoto ka usingizi, alafu unaanza kufunua mdomo, dakika mbili umelala. Ukiona hivyo, ombea misingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mshauri alishauri akasema, hakikisha unasoma Biblia mara moja kabla hujafa. Mimi nakushauri usome mara moja kila mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeianza Biblia sasa hizi. Tutaomba nguvu za Mungu ziachiliwe kwa watu. Zikiachiliwa, anza sasa hizi msingi mpya na Mungu. Msingi wako huu wa maziwa yasiyogoshiwa utakusaidia kwenye wokovu wako binafsi. Kesho na kesho kutwa utahama huu mkoa, utaenda sehemu nyingine. Ukifika kule, vita vyako vya kiroho utavishinda kwa sababu ya msingi. Yoyote mwenye msingi mzuri hashindwi vita ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Vita ya kiroho tunaishinda kutokana na msingi tuliojengewa. Bwana Yesu apewe sifa. Anza sasa hizi kuatamia misingi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona changamoto kidogo zikija, unawaza kufa, unawaza kufa, unawaza kufa, anza kushughulika na misingi. Yamkini wakati unajenga kuna mtu alichomeka mbegu ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mbegu ya mauti ilichomekwa. Ndio maana jambo likishindikana kidogo unasema bora niingie barabarani nife. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good church all the times. Tunaenda kuingia kwenye kuomba muda sio mrefu Waebrania 9:14, alafu tutaingia kwenye kumwomba Mungu juu ya misingi.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 9 mstari wa 14, nitasoma katika jina la Yesu. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Ukiona umeokoka bado una matendo mafu, matendo yaliyokufa, matendo ya gizani, ni kwa sababu Roho Mtakatifu hajapata access kwenye misingi yako. Kwa hiyo kuna sehemu umepoozeshwa. Hofu ya Mungu ikipoa kwenye maisha yako, kuna vitu ulikuwa unaviona sio sawa, utaanza kuvihalalisha. Kuna namna ya kuchati ulikuwa umeshaacha, lakini kwa sababu hakuna msingi utaanza kuiona kawaida. Na kawaida ya mwanadamu akiitafutia dhambi yake legality, atatafuta maneno ya kusema. Atasema kwamba bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, alafu hichi ni biological. Bwana Yesu apewe sifa. It's not biological, it's a spiritual attack. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni kwa sababu umekitafutia legality, umesema hii ni kawaida, kuchati hivi ni kawaida. Lakini Biblia inamuongelea Roho wa milele akiingia kupitia damu ya Yesu, kuna hofu ndani yako. Kila unapozidi kuongezeka kiwokovu, ile hofu haiishi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona toka ulipookoka mpaka leo hofu yako badala kuongezeka inapungua, ujue hakuna kitu kipya umejua kuhusu Mungu. Unapozidi kumjua Mungu, hofu ya Mungu inaongezeka, haipungui. Ulipotoka kuokoka, kuna message zilikuwa zikiingia, unaangalia pembeni hata kama hakuna mwingine, na unafuta na yule mtu ukome kutumia message kama hizi. Lakini wokovu unapozidi kuendelea, unaanza kuishi mazoea na mazoea na mazoea na mazoea. Ghafla unashangaa kile ambacho ulikuwa unakikemea unakiembrace. Ujue wokovu haujaongezeka. Yoyote aliyemwencounter Mungu alipata hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yohana alipomuona Yesu aliyekuwa anaishi naye, lakini alipotokewa kwenye maono alianguka kifudifudi kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Aliandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ndo alikuwa favorite disciple wa Yesu, lakini alipomwona kwenye maono alikuwa ni mtu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipoona vinara saba mbele yake akajua kwamba ninayemuona sio yule wa siku zote, sio yule ambaye alikuwa the best friend. Huyu leo amenitokea kwa ajili ya ufunuo. Bwana Yesu apewe sifa. Akaanguka. Yoyote atakayetokewa na Mungu atakuwa na hofu ya Mungu. Tusimame. Karibu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Roho Mtakatifu atashuka hapa leo kwa nguvu sana. Karibu ambaye anataka kuokoka. Karibu, karibu ambaye anataka kuokoka. Nguvu.
Naomba unitakase. Ninatubia dhambi zangu zote nilizokutendea tangu utoto wangu hata hivi leo. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana wa pendo lako. Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, mwovu asinishinde, mizimu isinishinde na shetani asinishinde, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, shuka sasa juu yao na nguvu zako, shuka na moto wako, shuka na moto wako. Ninaachilia moto wako juu yao sasa. Yoyote aliyefungwa kwa kuwa amekukiri sasa, ninaachia moto, ninaachia moto. Fire! Yoyote aliyekamatwa na nguvu ya giza, yoyote aliyekamatwa na nguvu ya giza, yoyote aliyekamatwa na nguvu ya giza, ninatuma moto sasa, ninatuma moto kwa kuwa amekukiri wewe Yesu, ninatuma mwale wa moto sasa, kushoto, kulia, fire! Fire! Yoyote aliyekamatwa, yoyote aliyeshikwa na nguvu yoyote ile, ninaapisha mamlaka iliyomshika ifike mwisho sasa. Haya, mpaka huko kwenye kiti, moto tembee, moto anze kutembea kushoto, kulia. Yoyote aliyekamata maisha yako, aliyefunga ndoa na wewe katika ulimwengu wa roho, aliyefanya chochote, ninatuma moto mara saba. Fire! Moto wa Yesu anze kutembea, moto wa Yesu anze kutembea. Ziliwatokeeni zilizogawanyikana kama ndimi za moto. Korobo sita. Naona upanga unawaka moto unatoka mbinguni kwa kasi unakuja maeneo haya. Nasikia upanga unakuja, una rush. I see a mighty rushing wind. Korobosita mandorobosika. Upanga wa moto, upanga wa moto, upanga wa moto, upanga wa moto katika jina la wito unaozuiwa na kuita Yesu, moto kwenye wito. Hata ukitulia mikono yao ikaanza kuonyesha kwamba wewe ni wito, wewe una wito. Una wito. Ishi kama mtu mwenye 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 wito. Unatafutwa sana. Shetani ameweka wategaji zaidi ya 10 mbele yako, anasema hawa wakimnasa nitakaua na ukimwi. Mimi natamka kwa damu ya Yesu, mimi natamka kwa damu ya Yesu, hiyo mitego haitakunasa kwa jina la Yesu. Yoyote aliyeloga maisha yako, ninamtumia moto sasa, ninamtumia makombora ya moto, ninamtumia makombora ya moto. Yoyote aliyeloga nyota yako, aliyeloga kipawa Mungu alichokupa akakitumia kwenye madhabahu yake, ninatuma moto sasa kwenye vipawa na karama, vipawa na karama, katika jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Asifiwe. Kwa jina naitwa Stella Yona Peter. Namshukuru Mungu, napenda kushuhudia kutoka nimefika madhabahu hii nilikuwa siwezi kufunga, nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo, hata nikichelewa tu kula naumwa, lakini namshukuru Mungu tulipofunga zile tatu kavu sikuumwa, sikujisikia vibaya. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi wiki mbili tena nimefunga na nimemaliza jana kufunga, sijasikia vidonda vya tumbo na nimepona kabisa. Na wasihi jamani wapendwa, kuweni na imani, fungeni kwa imani, mtapona.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu liwe juu sana. Mimi ni mara ya kwanza kufika mahali hapa. Namshukuru Mungu na nilikuwa nawafuatilia tu online kwa sababu Prophet Yusto ni rafiki yangu, lakini leo alikuwa amenipa mwaliko huu. Ninatokea Tanga. Bwana asifiwe. Nilikuja kikazi mara moja, lakini leo nageuza narudi. Ila alipokuwa amenipa mwaliko huu nikawa nimefika hapa, lakini kipindi nafika nilipokelewa na kuna brother anaitwa Dani kama sikosei. Lakini kipindi nafika nilikuwa nasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikiwa inazungumza. Nilikuwa naongea na Dani juu ya misingi, misingi, misingi. Akaniambia nafundisha watoto, nikamwambia ni kazi nzuri Mungu amekupa kwa sababu unadili kwenye misingi. Na nimefika hapa nakutana na neno hilo hilo linahusiana na misingi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa amenipa maandalizi ya kupokea kitu. Haleluya. Kuna maandiko kama mawili nilikuwa nimepewa.
Andiko la kwanza lipo kwenye Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 mpaka 9, na nitaomba usomwe tu, na kwa sababu ni maandiko Roho Mtakatifu aliachilia na lazima yawepo kwenye madhabahu hapa. Na andiko la pili lipo kwenye Waebrania sura ile ya 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Tumshangilie sana sana Bwana Yesu, tumshangilie kwa makofi. Asante sana kaka kwa neno zuri. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna kiongozi mpya na nilisahau kumuweka wakfu. Karibu mbele kaka Fredrick Shaw atakuwa shemasi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unayo amani, si ndio? Apige magoti hapa tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya shemasi huyu mpya. Ninaachilia neema yako na nguvu zako nyingi, hekima na maarifa, karama na vipawa vikawe ndani yake, neema yako ikaflourish ndani yake, katika uchumi, katika afya, katika mahusiano, katika ndoa yake, ukawe naye Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Nyasa. Nimefika hapa, nina mtoto ambaye anaitwa Witness Haule, tulifikia Muhimbili. Huyo mtoto alianza kuumwa tokea 2005, alikuwa anaumwa kansa, ambaye mimi mwenyewe nimezaa watoto albino watano. Mwaka 2000 nilianza kumtibu mtoto wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Osmunda, alikuwa anaumwa kansa, nikawa nimemtibu pale Ocean Road. Bahati mbaya Mungu alikataa, akachukua roho yake, akawa amekufa. Baadaye nikaambiwa na sister moja alikuwa anatoka Bukoba huko, alikuwa pale Muhimbili Ocean Road, akaniambia basi nenda kachukua watoto wengine tuje tuwahakiki hapa, nao labda wameathirika. Nikaenda kuwachukua watoto wawili nikawaleta Ocean Road, mmoja wapo ndio akawa ameguswa huyu Witness, akawa na kansa, na mwingine alikuwa na tezi kichwani, akapata operesheni hospitali ya Aga Khan mwaka 2005. Baadaye nikawa nimerudi nyumbani baada ya kupata yule mionzi Witness, nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani nikakaa muda mrefu sana, lakini nilipoona hali ile, kwa kweli mtoto aliharibika sana, yule mtoto wa kwanza. Wengine wakanishauri, bwana usimpeleke tena huyu Ocean Road, angalia huyu mbona ameharibika sana. Kwa kweli nikawa nimekaa muda mrefu sana, sikufika tena Ocean Road. Baada ya kukaa kufikia mwaka jana mwezi wa 4, nikaona lile tatizo tena linajitokeza la 2005 kuanza tena kuumwa. Baadaye nikaona lile tatizo kumpeleka hospitali, kidonda kinapona kinaanza tena, kinapona kinaanza tena. Nikaona heri niende tena Ocean Road. Nilipofika Ocean Road mwezi wa 5, wakaniambia mambo yamebadilika, inabidi uende Muhimbili. Nilipofika Muhimbili kwenda kumpima, anasema huyu inabidi apate operation tukwangue sehemu hii afu tuweke ngozi nyingine, lakini sasa ana ujauzito, inabidi arudi kwanza nyumbani akajifungue. Nikarudi nyumbani mwezi wa 6 mwishoni. Niliporudi nyumbani kufikia mwezi wa 8 tarehe 10 akawa amejifungua. Alipojifungua ikabidi nianze tena moja safari ya kuja Muhimbili. Nilipofika Muhimbili wakampima wakasema, saa hizi uwezekano wa kumpa operation haupo, inabidi uende Ocean Road. Nilipofika nilipokaa pale Muhimbili wakasema inabidi ulipe 945,040,275. Kwa kweli nikasema hapa nilipo kwa kweli sina kitu chochote, naomba mnisaidie. Wakasema uwezekano wa kusaidia upo. Kwa kweli nikapiga simu Ustawi wa Jamii nyumbani kule, wakanitumia hela, maana walionisafirisha wakanitumia hela, basi punguza 2,000, 250,000. Nikapunguza 250,000. Kipindi hicho na mtoto mchanga, uwezekano wa kuingia na mtoto hospitali hauwezekani. Ikabidi Ustawi wa Jamii wafanye jitihada, wakachukua mtoto wakampeleka Ustawi wa Jamii, wakampeleka Msimbazi Center, kituo cha kulelea watoto, yule mtoto mchanga. Mimi ikabidi sasa nimhudumie Witness. Nikamhudumia pale Witness, baadaye ndio nikahamishwa kwenda Muhimbili. Pale nikaandikwa deni la 9,690,000. Kwa hiyo mimi uwezo nilikuwa sina kwa kweli, niliomba msaada kanisa hili hapa. Nikaomba msaada, jamani, naomba mnisaidie. Kwa kweli leo nimekuja kushukuru, nasema asante kwa kunisaidia. Kwa kweli Mungu yupo, anawezesha, anasaidia watu. Kwa kweli Mungu, na kweli naomba kwa kweli Mungu amenisaidia, watu wamenisaidia, watu wa Mungu. Nasema asante, nashukuru kwa kunisaidia.
Tumshangilie.